Alright, so tushafika studio, tuko njiani na brother legendary, the one and only Professor Jay in the building. Karibu sana studio, brother.
What up? Thank you.
What up, what up, what up?
Yeah.
Oh yeah.
What up?
What up?
Mm.
Yeah.
Bana brother, sisi tumefurahi sana kwa mara nyingine tena kuwa na wewe. Asante kwa hii heshima.
Yeah.
Mm.
Na always umekuwa ukitupa nafasi Millard Ayo na team pale ambapo tunahitaji ushirikiano kutoka kwako.
Yeah.
Lakini pia wewe kama kaka yetu, wewe kama brother ambaye umetuchongea njia pia vijana wengi Tanzania, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako.
Mm. Amen, amen.
Leo tumekufuata mpaka nyumbani kwako, sebleni kwako.
Yeah.
Mara ya mwisho nilikuona ulikuwa uko katika wheelchair, unafanya mishemishe lakini katika wheelchair.
Yeah.
Yeah.
Lakini leo unasimama mwenyewe.
Mm.
God is good.
God is good.
Yeah.
So ni muda gani sasa hivi toka umeanza wewe mwenyewe kutembea, kusimama?
Ni kama miezi miwili hivi nadhani. Nadhani kama miezi miwili hivi kwa sababu unajua baada ya kuugua ile miaka miwili ile ya mwanzo nilikuja nikawa naanza kutembea, nikawa nafanya mazoezi wakati nakaa Mbweni. Kwa hiyo baadaye nikaja nikavunjika mguu. Nilivunjika mguu kwa sababu kuna siku nilikuwa nimealikwa na Lady Jaydee kwenda dina pale Nyumbani Lounge.
Mm.
Nikasema nipitie kwenye ATM pale Bahari Beach pale. Kuna ATM moja, kuna parking za magari hivi. Kwa nikawa nimeshuka kwenye gari, naenda kwenye ATM naiona kama hapo kuna mjinga mmoja akaingia na gari kwa spidi sana. Kwa akanishtua. Aliponishtua nikaanguka tu mwenyewe.
No, no.
Kwa nikavunja enka huku na huku. Kwa hiyo wale walinzi wa pale wakataka kunisaidia kuninyanyua.
Mm.
Mimi sikujua kama nimevunjika mguu. Kwa walivyoninyanyua nikasimamia mguu ule ule tena. Kwa nikaumalizia kabisa. Kwa mguu ukawa unaning'inia namna hii. Na hiyo yote ilitokana na kwamba kulikuwa na upungufu wa calcium kwenye mifupa yangu. Kwa hiyo kwa sababu nililala muda mrefu kitandani. Kwa madini mengi yalikuwa yamepungua. Kwa hiyo nikakimbizwa hospitali ya Kitengule. Kitengule wakanifanyia x-ray, wakaniambia nimevunjika enka huku na huku. Wakaniambia kesho yake ndo specialist atakuja. Lakini specialist alipokuja kusoma ile x-ray akasema huyu jamaa aende Moi tu, hapa hatuna uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo ikabidi nitoke Mbweni niende hadi Moi. Moi wakaniambia kuna option mbili, kufanyiwa upasuaji au waniwekee ile ceramic, ile ogo lile la kisasa lile ambalo litakaa kwa wiki 8, miezi miwili manake. Mimi kwa sababu nimetoka kulala muda mrefu nikasema operation tena hapa itanilaza tena. Nikasema waniwekee ogo lile. Lakini wakaniambia nisikanyagie mguu kwa miezi miwili. Kwa hiyo nikarudi tena kwenye wheelchair. Baada ya miezi miwili nikaenda kucheki, wakaniambia mguu upande mmoja umeunga, upande mmoja mifupa kama imeangaliana hivi. Kwa hiyo nikiendelea kukanyagia utaunga taratibu. Sababu sisi tushakuwa watu wazima, mifupa migumu kuunga.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akaniambia niendelee kukanyagia, lakini nilipokuwa nakanyagia ule mfupa ukaenda upande. Kwa mguu ukawa unaenda upande, mfupa unataka kutokeza hapa kwenye enka. Siku hiyo nimeenda kwenye check up Muhimbili, wakaniambia bana, huu mguu ukiendelea kuukanyagia hivi mguu unaenda upande hivi na mfupa unatokea hapa, utakuja ufike chini, alafu baadaye itakuwa ngumu kurudishia. Kwa hiyo lazima ufanyie upasuaji. Kwa mwaka jana mwezi wa 5, mwaka huu mwezi wa 5 ndo nimefanyia upasuaji. Tarehe 29 nimefanyia upasuaji. Wakaniambia nikae tena miezi miwili bila kukanyaga chini, nikarudi kwenye wheelchair tena. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda kufanya x-ray, wakaniambia alignment, kwa sababu nimewekewa vyuma tayari, sababu ni enka. Kwa hiyo enka ikivunjika manake mguu unakosa balance. Kwa hiyo nikawekewa vyuma na screw. Hatari sana hiyo vitu, sikie kwa mtu tu mzee.
Kwa sababu walivyokuwa wanafanya operation mimi nilikuwa nasikia, kwa sababu waliniambia kuna option tatu: waniue kabisa, yani wanichome sindano ya kulala kabisa, au wanipige nusu kaputi, au wanipige mguu mmoja. Mimi nikachagua mguu mmoja. Lakini kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Adamu Isara, ni kaka yake Vanessa. Yeye alifariki pale Kairuki. Alikuwa na uvimbe kwenye nyonyo hapa, akasema wampige nusu kaputa, wampige hiyo kuzima, akapitiliza kuamka tena. Kwa hiyo nikawa naogopa. Na mimi nimetoka kuumwa, nikawa na wasiwasi kama afya yangu, moyo wangu hauko poa, sukari haiko poa, kila kitu hakiko poa. Kwa hiyo nikawaambia nipige ya mguu mmoja. Lakini wakati nimewekwa kwenye kitanda naandaliwa kwenda kufanyia operation, kuna madaktari watatu wakaja wakaniambia, bana wewe tunaona umechagua kufanyiwa ganzi ya mguu mmoja. Lakini ganzi ya mguu mmoja wewe kwa sababu umepitia matatizo ya figo, inatumia mils nyingi sana za dawa. Kwa hiyo itaathiri figo zako. Kwa hiyo sisi tunakushauri inatumia mils 40 hiyo ya kupata ganzi ya mguu mmoja. Kwa hiyo akaniambia tukupiga mgongoni ya spinal cord ambayo itaua huku kote, yenyewe inatumia mils 3 tu. Kwa ni salama kwa figo zako. Kwa nikawaambia sawa, kwa sababu mmenishauri hivyo. Mimi mke wangu alinikataza nisifanye hiyo spinal cord kwa sababu yeye alijifungua kupitia operation. Hiyo sindano wanapigwa hata wamama wanaojifungua kwa operation, kwa sababu inaua huku chini kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo wakanipiga ile sindano, nikawa nawasikia sasa wanavyopambana na mguu wangu. Yaani mzee utazani ilikuwa gereji. Walivyokuwa wanagonga ka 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 ka, kwa hiyo nasikia kila kitu. Kuna daktari mmoja akaja kwa mbele hapa akaniambia, bwana leo tumekuleta gereji mzee.
Bana.
Sasa zile screw zile walivyokuwa wanatoboa, wameweka screw tatu. Wanatoboa kama fundi welding mzee. Ti! Yaani unasema da bwana mzee mguu, yani mguu wangu au sio wangu mzee?
Yeah.
Lakini hapa wameniziba kwa sababu ukiona unaweza ukapata mshtuko na yakatokea matatizo mengine.
Yeah.
Kwa wameziba hapa na wasikia tu huko wenyewe na wanashughulika na mguu. Kwa baada ya hivyo operation ikaenda vizuri, nikarudishwa wodini, nikakaa kama siku 7 au 10 hivi. Baadaye wakaniruhusu, wakaniambia nisikanyagie mguu kwa miezi 2 tena. Kwa baada ya hapo nikaenda nikafanya x-ray, wakaniambia naweza kuanza kukanyagia taratibu taratibu. Kwa hiyo nimeanza taratibu mzee, kuanzia mwezi wa 7 wa 8 hivi mpaka leo nimeweza kusimama mwenyewe tena imara.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu.
Safi sana brother.
Lakini pia ni big up kwa madaktari wa Moi kwa kweli na Muhimbili, kwa kweli wamepambana sana kwa ajili ya afya yangu. Tangu yale matatizo yangu ya mwanzo ya figo, lakini pia maradhi mengine ambayo yalijitokeza baada ya figo, kwa sababu nilipata pressure, nikapata sukari, nikapata vitu vingi vingi yani vikatokea. Upungufu wa calcium, zinc, sijui nini. Kwa sababu ukifanya dialysis inatoa madini yote kwenye mwili kwa sababu unachuja sumu, kwa hiyo na madini yanachujwa pia. Na nilifanya dialysis karibu mwaka mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeacha kufanya dialysis na sasa hivi nimerudi vizuri. Mimi nirudi kuwa na kilo kama 57, sasa hivi na kilo 107 mzee.
Tunavyoongea unazo 107 plus.
Noma sana.
Sasa hivi na 107. Sasa hivi madaktari wananishauri tena nipungue kwa sababu inaonekana shavu limekuwa kama Saiti Mila ya Leyland mzee.
Ewa, Wikipedia inasema mwaka 2025 Disemba 29 utakuwa unatimiza miaka 50.
Yeah.
Ah, bana safi. Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi una miaka 48.
Sasa hivi
Disemba 2024 miaka 49.
49.
Bana.
Mwakani Disemba 2025 nitakuwa natimiza miaka 50. Wakati huo nadhani nitakuwa nakalia kiti cha ubunge wa Mikumi.
Halo.
Nice, nice, nice.
Bana, safi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa watu wengi ambao nimewahi kusikia wakiwa wanazungumza dialysis, waga tuna imani kwamba ukishaanza dialysis ni ngumu sana kuja kutoka na kuachana nayo kabisa.
Yeah.
Lakini wewe umepata nafasi, umefanikiwa, haufanyi tena. Ile waga kwanza tupe kidogo process inachukua, unaendaga mara ngapi ulikuwa unaenda, na now that you're not doing it ukoje?
Dialysis bana ni kitu muhimu sana kwa sababu inachuja sumu. Figo zinakuwa zinafeli kwa sababu chakula unachokula ndo kinaenda kutengeneza sumu mwilini. Kwa sumu inakuwa haiwezi kutoka mwilini. Kwa dialysis inasaidia kuchakata damu, inatoa ile sumu ili ipungue kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mara tatu kwa wiki. Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Lakini dialysis kwa kweli ni very expensive. Kuna sehemu 300,000 kwa session, kuna sehemu nyingine 270,000. Lakini mimi Muhimbili walinipunguzia nikawa nalipa 180,000 kwa session moja. Kwa wiki nilikuwa nalipa 500,000 na kitu hivi.
Na umefanya kwa mwaka mzima.
Na kwa mwaka mzima. Kuna watu wamefanya dialysis miaka 10. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu kwamba nimeweza kutoka kwenye dialysis. Lakini pia nilikuwa nazingatia sana lishe kwa sababu kuna baadhi ya vyakula unakatazwa kula. Ni lazima utumie lishe zile zenye ambazo hazina sumu ya kuongeza kwenye mwili wako. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu sana kwenye kitu unachokula. Unachokula ndio unavyokuwa. Kwa hiyo watu wengi sana wanakaa kwenye dialysis muda mrefu kwa sababu ya kutozingatia lishe. Na unajua haya magonjwa hayaangalii tajiri wala maskini.
Kweli.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawana uwezo wa kuafford vile vyakula ambavyo wanaambiwa na madaktari. Na mimi ndio maana baadaye nikaja nikatengeneza foundation ya taasisi ya Professor Jay Foundation kwa ajili ya kusaidia kuboost wagonjwa wengi ambao ni wa kima cha chini ambao hawana uwezo wa kujilipia dialysis.
Yeah.
Ukienda Mwananyamala pale au Muhimbili, Muhimbili kuna wagonjwa mzee kwa siku wagonjwa 140 kwenye session moja. Kwa hiyo mara wiki unajikuta kwamba kuna wagonjwa wengi sana ambao wanafanyiwa dialysis. Na sasa hivi magonjwa ya figo, watu wengi wanasema bana, nyewe mmepata mafigo hayo kwa sababu ya kunywa mapombe manini. Hapana, ni vyakula. Na kuna hadi watoto wachanga wanazaliwa figo zimefeli. Yaani unajua kutokana na mazingira na lifestyle ya watu, ya wazazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo dialysis ni very expensive. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha Professor Jay Foundation ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wengi ambao hawana uwezo wa kulipia dialysis. Na kwa kweli kwa uwezo wetu tulijitahidi kusaidia watu kwenye mikoa mbalimbali. Tulikuwa tunawaambia wapite kwa mtendaji, waandikiwe barua, watambulishwe kama ni wakazi wa huko, na waende kwenye center ambazo wanafanya dialysis, watupe control number, sisi tunalipa kwenye control number, tumpi mtu cash ili kuweza kumpa uwezo wa kufanya dialysis.
Yeah.
Na wengi tumeokoa maisha yao kwa kufanya hivyo, lakini bahati mbaya ndio hivyo tena, vitu vyenyewe vya gharama, na watu wengi walituahidi watatupatia pesa, lakini wengi wameingia mtini.
Yeah. Ah, kwenye zile ahadi ambazo ziliahidiwa wengi hawajalipa, hawajatoa.
Yeah, wengi hawajatoa. Na nitumie nafasi hii pia kumkumbusha Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye kupitia katibu wake waliahidi kutupa milioni 50, na watu wengi waliona ile kitu, na hata Mheshimiwa Naibu Waziri alipohudhuria kwenye ile sherehe ya uzinduzi alisisitiza hiyo kwamba Mheshimiwa Rais atatupa milioni 50.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wamejitokeza, wengi, yani watu wengi wamejitokeza baada ya kusikia kwamba kuna foundation inasaidia kufanya dialysis.
Yeah.
Kwa hiyo tuna watu wengi Kigoma, Mwanza, wapi wapi, wengi wamesikia kwamba Mheshimiwa Rais ametupa milioni 50. Kwa hiyo wengi wamejitokeza na wanatupigia simu wakiomba misaada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Rais kumkumbusha na wale watu wote waliotoa ahadi kwamba watatupatia pesa. Wingi wa watu umetuzidi sisi, foundation imezidiwa kwa sababu ni mpya na hatuna donors, hatuna watu wa kimataifa kutusaidia. Kwa hiyo tunategemea michango hiyo hiyo ya Tanzania ili tuweze kuwashika mikono Na kurudisha tabasamu kwa Watanzania wengine ambao kwa kweli wengi wanaumwa. Na ukitaka kujua watu wanaumwa figo, pita Mwananyamala au pita Muhimbili kwenye session ya dialysis ukaona jinsi watu wanavyotaabika. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa bro. Kadri siku ambazo zinazidi kwenda, unaona ahueni kwenye afya yako?
Yeah, mimi naona unajua kinachosababisha figo kufeli ni wingi wa creatine. Yaani creatine ni sumu ambayo inakuwa inasababishwa na chakula.
Okay.
Wakati ule naenda kupima kwa mara ya kwanza zilikuwa creatine ni 1600. Wakati limit ya juu ya creatine kwenye mwili ni 110. Kwa hiyo ilikuwa ni nyingi kiasi kwamba Kitengule nilipopelekwa Kitengule walisema hawana uwezo wa kunisaidia, wakanipeleka Lugalo. Lugalo pale wakanipa huduma ya kwanza, nikaingizwa kwenye ambulance nikiwa kwenye oxygen, nikapelekwa Muhimbili, na Muhimbili nilipofika moja kwa moja nilipelekwa ICU.
Oxygen.
Kwa hiyo hali yangu ilikuwa ni mbaya sana, na nitoe wito kwa Watanzania kutengeneza utaratibu wa kucheki afya hata mara moja baada ya miezi 6. Kuweza kujua status ya figo, status ya moyo, status ya sukari. Yaani tuwe na utaratibu wa kucheki afya, kwa sababu wengi tunaumwa lakini hatujui kama tunaumwa. Unakuja kugundua kwamba unaumwa tayari hali ishakuwa mbaya, tayari figo zishafeli. Lakini wakati ukicheki afya mapema unaweza ukaanza kujilimit kwenye vyakula na ukapona mapema kabla ya kufikia hali kuwa mbaya. Wengi figo zinafeli baada ya kugundua kwamba mwishoni kabisa kwamba wanaumwa na kuwapelekea wengi kupoteza uhai. Wengi sana wanafariki dunia. Mimi nimekaa Muhimbili ICU siku 127, nimeona jinsi ambavyo watu wanataabika mzee. Yaani leo naamka huyu kule mnaona anaondoka, huyu anaondoka kesho kutwa, huyu anaondoka mtondogoo, huyu ameondoka jana. Yaani watu wanakufa sana kwa sababu ya matatizo ya figo.
I see. Kuna vyakula ambavyo huli sasa hivi?
Yeah, kwa hiyo yeah, kuna vyakula ambavyo sili, vyakula ambavyo vina potassium sana sili, na najitahidi sana kula matunda, mboga mboga na nini na nini, na nimepunguza sana kula wanga kwa sababu pia ndio vinachangia sana wingi wa sukari kwenye mwili. Na sukari inapokuwa ina shoot inasababisha pressure, na pressure ikishoot inasababisha figo zinapoteza nguvu, kwa sababu mzunguko wa damu unaenda kusababisha figo kufeli na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah.
10 years ago, si ndio?
Yeah.
Ukirudishwa, kitu gani ambacho ungebadilisha ambacho unaamini kingekusaidia usingeumwa sasa hivi?
Lifestyle yangu ilikuwa, unajua 10 years back nilikuwa mtu wa kujirusha sana yani. Ya mitungi mingi, mavyakula tu unakula kula ovyo, unajua unaweza kula saa 7 usiku, unajua tena mkipiga mitungi na washikaji mnakaa mzee mpaka asubuhi, mnakula saa 11 asubuhi.
Yeah.
Sasa ile kiafya sio nzuri, kwa sababu chakula inatakiwa ule umezidi sana saa 2 usiku ili kuweza kupata mmeng'enyo mzuri wa kutosha, ili asubuhi ukiamka unaamka uko fresh.
Yeah.
Lakini wengi wanakulaga saa 12 jioni mpaka saa 1 inakuwa tayari umekula dina yako. Lakini sasa sisi ambao tulikuwa tukikaa baa na vitu vingine, mzee, mnaweza mkala saa 7 usiku, saa 8 American chips pale mnapitia mkitoka disco saa 10 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ningebadilisha lifestyle na ningekuwa mwangalifu sana kwenye masuala ya chakula, kwa sababu kama ulimsikiza Profesa Janabi aliongea sana kuhusu chakula, ndo kitu unachoingiza ndo kinachoenda kuleta athari kwenye mwili wako. Yeah, kwa hiyo unapokula vitu positive, vitu ambavyo organic, vitu ambavyo vinaleta afya na tija kwenye mwili, ndio vinavyosababisha mwili wako uwe strong zaidi. Lakini ukila vitu vya ovyo ovyo hivi mzee, ma chips chips manini manini, yeah, inaleta shida.
Kwa kuvitaja vyakula ambavyo unakula mara nyingi sana sasa hivi ni vyakula gani?
Vyakula ninavyokula sasa hivi, nakula sana samaki, nakula sana kuku wa kienyeji, nakula mboga mboga,
Samaki na kuku wanachemshwa wanakaangwa?
Inashauriwa sana vya kuchemsha.
Okay.
Kwa hiyo michemsho ndio inakuwa vitu vizuri zaidi. Kukaanga kwa sababu ya mafuta, na mafuta yanasababisha mgando na cholesterol na vitu vingine kama hivyo. Yaani unajua figo kufeli zinatokana na mchanganyiko wa vitu vingi, yani cholesterol, mafuta yakizidi mwilini, damu haipiti vizuri mzee, ndo mapresha hayo, masukari, mavitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa sana kula vitu ambavyo vinaingia na kutoka kwa haraka kwenye mwili.
Okay.
Mimi nilitamani kufahamu kwa wenzangu ambao wasiojua, figo zikifeli kuna uwezekano zinapona kabisa, na wewe madaktari wamekuwa sure kwamba itafika mahali hilo tatizo litokuwepo kabisa kabisa?
Figo zikifeli zina uwezo za kuamka tena kutokana na utaratibu huu wa dialysis na kupunguza sumu mwilini kutokana na chakula pia unachokula na vitu vingine kama hivyo. Lakini binadamu anaweza akaishi kwa figo moja pia. Ndio maana watu wengine wakifeli kabisa figo wanaenda kupandikiza figo, wanamchukua mtu ambaye damu zake zinafanana, yani bloodline inakuwa moja, ndio anaweza kupandikizia figo yake. Lakini pia watu wengi wanapandikiziwa figo lakini baadaye zinakuja kufeli tena. Ni kwa sababu ya mwili wake unakuwa hutaki kupokea kitu kingine kutoka nje. Yaani huyo mtu anakuwa hata umpandikizie kitu inakuja baadaye kinafeli tena. Kwa hiyo ni ugonjwa wa hatari sana mzee. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu ni wawe makini sana na magonjwa ya figo. Lakini mimi nimejitahidi kubalance, ndio maana sasa hivi nimeweza kuamka tena kwa sababu ya lishe. Nimezingatia lishe, lakini pia najaribu kutumia vitamins mbalimbali vya kuweza kuboresha mwili wangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanisaidia kuamka na kufanya vitu vingine kama hivi. Yeah.
Haikufika level ya ubadilisho na wewe figo?
Hapana, mimi figo zangu hazikufeli. Figo zangu zilikuwa na mawe. Sasa nilivyotoka Muhimbili nilirudi nyumbani, lakini niliporudi nyumbani Watanzania walikuwa wameanza kunichangia, kwa sababu nakumbuka Gifted Hearts kina Malisa walianzisha hiyo program ya kuchangisha, na nadhani walikuja Clouds, walikuja nini, na mkasaidia pia kutangaza. Watu wengi walijitolea, lakini baadaye serikali iliingilia kati, na Mheshimiwa Rais namshukuru sana kwa sababu aliingilia kati matibabu yangu, akasema, akamtuma Ummy Mwalimu ambaye waziri wa afya, akaenda Muhimbili akasema kuanzia sasa bili zote zinazomhusu Professor Jay serikali itakava. Kwa hiyo ilifika kipindi Muhimbili walinitoa nikarudi nyumbani, lakini serikali ikaamua kunipeleka India, nikaenda hospitali ya Apollo. Sasa Apollo alichokifanya, kwa sababu hali yangu ilikuwa bado sio nzuri na mawe yalikuwa bado kwenye figo, waliniwekea bypass, yani waliniwekea stent. Stent ni kama kufanya njia ya mkojo ipite sehemu nyingine tofauti na figo zilipo. Na mawe kwenye figo yanakuwa ni kama madonge ya chumvi hivi. Kwa hiyo yakipata maji yanalainika, yanamong'onyoka, yani unayakojoa.
Ndio.
Kwa hivyo niwekea ile stent ikanisaidia kuweza kuyakojoa yale mawe. Kwa nilivyotoka India nikarudi, nikaa miezi miwili, nikarudi Muhimbili. Muhimbili wakaniambia niende Mloganzila. Mloganzila ndo kuna mashine za kupima kubonda mawe kupitia mionzi. Kwa hiyo nilipopelekwa Mloganzila, nimeingizwa kwenye mashine hivi, jamaa wanaangalia kwenye figo wakakuta mawe yangu hakuna.
Nice.
Yaani Mungu ni mwema sana.
That is good.
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo ile stent ya kule India ilinisaidia kuyabonda yale mawe na nikayakojoa bila kujua. Kwa hiyo wakaniambia, bwana, hapa tunaona kuna stent umewekewa, kwa hiyo Mawe hayaonekani kwenye figo zako, kwa hiyo you are free. Nikarudishwa Muhimbili. Kwa Muhimbili kukawa na kazi sasa ya kuenda kutoa ile stent walioniwekea India. Kwa sababu India nilivyoenda mwezi wa 7 aliniambia nirudi mwezi wa 11. Ili wakaitoe Mwezi wa 11 mwaka jana.
Yani kesho kutu, mwezi ujao. Mwaka jana. Mwaka jana.
Ili wakaitoe ile stent. Stent wanaingiza ndani huku ndani kabisa.
Ni kama kitu gani kwa mfano? Kwa mfanano?
Ni kama kiwaya hivi kinakuwa ni kama kiuzi hivi ambacho kinawekwa kwa ajili ya kupitisha mkojo sehemu nyingine,
Yeah.
yani ni kama kitu kinabandikwa hivi. Sasa kwa muda mrefu kinashikana na nyama, kwa hiyo kinakuwa kama na chenyewe sehemu ya mwili, kwa hiyo baadaye kinaleta infection.
Okay.
Ma UTI manini yanaweza kusababishwa na stent ikikaa muda mrefu. Ndio maana baada ya muda ukishakaa vizuri lazima uitoe.
Okay.
Yeah. Lakini kutoa stent mzee pia ni balaa. Yeah, kwa sababu mzee unaning'inizwa kama popo hivi. Yani kwa sababu kuwekwa pia ilikuwa hatari na kutolewa pia mzee unaning'inizwa kama popo hivi, si hatari sana.
Noma.
Noma.
Sababu stent yenyewe inapitishwa katika tobo la uume hivi.
Okay.
Kwa hiyo inaingizwa ndani kule, kamera zile ndo zinafungwa hiyo stent. Kwa hata kutoa inabidi
Ah.
Mimi itokea.
wapitie pale pale tena.
Oh.
Kwa hiyo mzee unakojoa damu kama siku 3-4 hivi, kwa sababu inakuwa ni hatari sana.
I see.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana, ni experience kubwa sana nimepitia kwenye maisha haya, na namshukuru Mungu leo kwa uhai, kwa neema hii
Ah, Mungu mwema sana.
Mungu mwema.
ambayo nimeipata.
Yaani mimi sisemi kwa sababu niko mbele ya kamera, lakini kama kuna wadogo zako ambao walikuwa wanakuombea kiukweli, mimi nilikuombea sana bro.
Nashukuru sana.
Na hata pia tulikuwa tukikukumbuka mara nyingi, especially kama tukiwa tunasafiri, unakuwa mna play zile ngoma, unajua Bongo Flava za zamani za Professor Jay lazima zitamwagika sana, lazima tutakuzungumzia. Kwa kweli nimefurahi sana brother. Kabla hatujazungumza mambo mengine zaidi, mimi ningependa tuanzie baada ya wewe kuanza kujisikia vibaya, ule mwanzo wa kuanza kwenda hospitali ilikuwa ni katika mazingira gani? Ulianzaje kujisikia na ilikuwa time gani?
Mimi nilikuwa kwenye ziara tunaita chaka kwa chaka ya wasanii wengi wanafanyaga hiyo chaka kwa chaka. Nilianzia Babati, tulianzia Manyoni, nikaenda Babati, nikaenda Tarime, nikaenda Bukoba, nikaenda Kahama, Shinyanga, nikaenda Bulyanhulu sijui.
Bulyanhulu.
Nikaenda Kakora, nikatoka huko sasa nikaenda upande wa kusini huko. Nikaanzia Makambako, nilianzia Mafinga, nikaenda Makambako, Njombe, nikaenda Mbeya mjini, nikaenda Igurusi.
Du.
Nilipotoka Igurusi nikaenda Njombe, nilipotoka Njombe nikaenda Songea. Sasa Songea nikaenda Mbinga. Nilipofika Mbinga nikawa nimechoka sana na nikaanza kujisikia vibaya.
Ilikuwa mwaka gani, mwezi gani?
Ilikuwa mwaka 2021 mwishoni. Kwa sababu mimi nimelazwa, nimejikuta hali imekuwa mbaya ni Januari 24, 2022.
Okay.
Kwa hiyo ziara nilikuwa naifanya mwaka 2021. Baada ya mambo kuwa huku ya kwenye ubunge yashakuwa tafarani na nini, kwa tukawa tunaendelea kufanya chaka kwa chaka tour.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilipiga muda mrefu kidogo. Sasa huko njiani huko tulikuwa tunakula kula ovyo, tunafanyaje na nini, masumu yakawa yanazidi kuongezeka, lakini pia na uchovu kwa sababu ile ziara ilikuwa back to back. Tunafanya show mpaka Jumatatu mzee.
Du.
Kwa sababu hata wakati wa Christmas, mwaka mpya, manini manini yote nilikuwa kwenye show za ziara huko.
Okay.
Ya, kwa hiyo kufika Januari nikaanza kujisikia nachoka, yani kwenye show. Nimefanya show Songea na Mbinga, Nikawa najisikia mchovu. Nikamwambia jamaa bana, turudi Dar es Salaam tupumzike kidogo. Kwa hiyo nikatokea Mbinga tukadrive, tulikuwa na gari yetu. Tukadrive kutoka Mbinga tukapita huku Lindi, tukatokea huku Pwani Pwani huku nini, tukatokea Temeke, tukarudi Dar es Salaam. Sasa Januari 22, 24 nikajikuta tu nime black out. Kwa sababu mwanzo nilikuwa yani nilivyozidi kuwa narudi, nimerudi nyumbani, siku zinavyozidi kwenda nikawa najisikia vibaya zaidi. Nikamwambia mke wangu bana, nipeleke hospitali. Ile tarehe 24 sasa ile ndo nika black out. Wakanikimbiza Kitengule. Kitengule nikachekiwa.
Sorry, ulikuwa umekaa au umesimama au ilitokeaje hiyo blackout iliyotokea?
Nilikuwa nimekaa tu sebleni nimetulia, lakini nilikuwa sijisikii poa, yani nilikuwa najisikia tofauti. Kwa hiyo akanikimbiza, nikawa natoka jasho sana na nini nini. Nikawa naambia bana, da bana mimi naumwa bana. Kimbiza hospitali ya Kitengule. Kitengule nilipofika tu wakanicheki, wakaniambia bwana da, huyu jamaa anaumwa sana, creatinine zake ziko juu sana baada ya vipimo. Kwa hiyo wakanipeleka Lugalo. Lugalo pale wakanipima, wakanicheki, wakaniambia bwana da bwana, hizi creatinine hizi ni nyingi sana, kwa hiyo inaweza kusaidia na hospitali ya Muhimbili peke yake.
Hapo umeshazinduka au wanaambiwa familia?
Wanaambiwa familia hiyo. Hapo mimi nisha blackout. Kwa hiyo nimeingizwa kwenye gari. Wanasema wenyewe nilikuwa naongea, lakini mimi sikumbuki nilikuwa naongea nini. Kwa hiyo nikapewa oxygen kwa sababu hata kuhema ilikuwa inashindwa, kwa sababu mapafu pia yalijaa mauchafu manini. Yaani mwili ulikuwa una sumu nyingi sana. Kwa hiyo nilipopelekwa Muhimbili moja kwa moja nikapelekwa ICU. ICU wakaanza kunipa huduma sasa ya dialysis. Dialysis, wakawa wanaona hamna afadhali. Kwa wakakubaliana na ndugu kwamba bana huyu inabidi tuanze kumvuta uchafu mdomoni kwa sababu mapafu yake pia yamejaa, nashindwa kupumua, yani hata oxygen nashindwa kupumua. Kwa hiyo wakaniambia ni uvute uchafu kupitia mpira mdomoni. Wakawa wanavuta wanavuta wanavuta, lakini wanavyosema wenyewe nilikuwa naumia sana, ndugu zangu wanavyonihadisia. Nilikuwa naumia sana kwa sababu jamaa alikuwa akivuta ule uchafu, yani mimi nasikia maumivu makali sana, kwa hiyo napiga kelele. Wakasema bana huyu jamaa, kwa hiyo hata huu mpira tunaomuingiza hatufiki pale tunapotakiwa tufike, tuvute uchafu kwenye sosi ya uchafu wake. Kwa wakasema huyu inabidi tumtoboe koo ili tuweze kumuingiza mrija hapa wavute uchafu nani tumboni. Ndugu zangu wakasema bana huyu jamaa hatuwezi kumtoboa koo kwa sababu huyu jamaa ni mwanasiasa, anatumia sauti. Lakini pia ni msanii, kwa hiyo anatumia sauti. Kwa hiyo mtaji wake ni sauti, kwa hiyo tukimtoboa koo itakuwaje? Madaktari wakasema bana huyu tutamtoboa koo, tukiacha kumtoboa koo huyu atakufa hapa, kwa sababu sasa hivi dakika zake zinavyoonekana asilimia za uhai ni 40, za kufa ni 60. Madaktari waliwaambia ndugu zangu hivyo. Kwa bana hapa yani 60% ni death, surviving ni 40.
40.
Kwa hiyo walishakata tamaa kabisa, kwa sababu nilikuwa sijazinduka siku kadhaa. Kwa hiyo ndugu akabidi wakubaliane, wakakaa na kikao na madaktari, wakakubaliana kunitoboa. Kwa jamaa wakaniwekea mrija hapa, wakavuta uchafu. Kweli nikaanza kukohoa, kwa sababu nilikuwa siwezi hata kukohoa. Unajua maisha ya binadamu yanategemea kukohoa ndo mapafu yanafanya kazi. Kwa hiyo nikaanza kukohoa pale, nikaanza kujisikia poa. Baadaye nikazinduka baada ya kutobolewa koo. Sasa nikawa nashangaa mzee, naongea na mtu hivi sauti haitoki. Kwa sababu sauti ilipotea kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nauliza bana nini kinaendelea hapa? Wakati wanakula kwa mpira puani. Yaani ilikuwa kila kitu kimestaki mzee. Kwa hiyo nilikuwa nakula vyakula vya kusaga vile vya uji uji vile. Vinapitishwa puani ndio vinaingia tumboni. Na kwenye koo hapa nikawa nimetobolewa na navuta ule uchafu kwa sababu ya kunifanya nipate afadhali. Kwa hiyo baada ya muda nikaanza kuwatambua watu sasa. Namuona mke wangu pembeni, naona wadogo zangu, namuona mama yangu mlezi. Kwa hiyo sasa mamangu alifariki mwaka 2013. Kwa hiyo nikawa naona ma brothers, naona wageni wengine walikuwa wakija kina Mheshimiwa Jakaya, na nakumbuka naona, lakini sikumbuki nani mwingine walikuwa wanakuja, lakini watu wengi walikuwa wanakuja kwa kweli. Na nawashukuru sana kwa faraja walikuwa wananipa, kwa sababu nilikuwa nikiwaona wengine nilikuwa natabasamu sana. Na ndio maana nikasema nikiamka lazima niwarudishie tabasamu watu wengi, kwa sababu wengi wako kwenye hali kama hiyo nilikuwa nayo mimi. Na jinsi ya kuwasaidia ni kwamba lazima tuwasaidie kuwafanyia dialysis. Nakumbuka Frida uliniambia kwamba dialysis inasaidia nini? Dialysis kwa kweli ndio inasaidia uhai wa mtu. Kwa sababu hizi sumu tulizonazo wengi wakikaa nazo kwa muda mrefu zinawaletea matatizo, kwa sababu baadaye yanaleta maradhi mengine. Na maisha ya watu wengi yanapotea kupitia magonjwa haya ya figo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tuendelee kuwashika mkono Watanzania wenzetu wanao wenye maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu figo ni mmoja kati ya maradhi non-communicable diseases yanaitwa, kama sukari, pressure, figo, maini, kansa. Yaani ukienda hospitali ukaona wagonjwa unaweza ukanielewa namaanisha nini.
Okay.
Ulipoteza memory?
Nilipofika tu Muhimbili nilizima na moyo wangu ulisimama. Kwa hiyo ndugu zangu walipokuja kesho asubuhi, kwa sababu nilifika pale kama saa 10 hivi, ndugu zangu wakarudi saa 11. Madaktari wakawaambia, bwana, tuna habari mbili, kuna mbaya na nzuri. Hiyo siku ya kwanza tu nimefika, wakasema tuanze na ipi? Wakasema bwana, ndugu zangu wakamwambia bwana, anzeni na yoyote. Wakasema habari njema, habari mbaya ni kwamba huyu jamaa mlipomwacha hapa moyo wake ulisimama, ilibidi tumpampu kwa karibu saa zima yani. Yani moyo yani wanaita nini ile? Cardiac arrest sijui?
Cardiac arrest, yeah.
Yeah. Kwa hiyo moyo ulisimama, ikabidi wanipampu. Na madaktari uzuri ni kwamba wengi walikuwa wananikubali na wananipenda, kwa hiyo Waliendelea kupampu sana, yani kwa sababu kumpampu mtu kwa saa zima sio mchezo.
Wakaendelea kupampu.
Yani walisema huyu jamaa hawezi kutufia hapa sisi. Kwa walijitahidi sana kuokoa maisha yangu, na ndio maana nasema nawashukuru sana madaktari wa Muhimbili.
Uliwahi kuwauliza kwa nini waliendelea? Kwa sababu kikawaida waga labda ni dakika 10 ni nyingi sana wakiwa wanampampu mtu. Uliwahi uliza kwa nini waliendelea mpaka likafika lisaa wanaendelea kupampu? Walikuwa wanaona kitu gani?
Yaani walikuwa wanaamini kama naweza nikasurvive. Yeah, waliamini kwamba naweza nikasurvive. Na wanasema kwamba ukizinduka kutoka kwenye cardiac arrest ile, una mambo mawili. Kuna moja ya kuparalyze au kufutika memory kwenye kichwa. Ndio maana hapo umeuliza swali zuri. Kwa akasema bwana, huyu jamaa tulivyompampu baadaye akaja kuzinduka, lakini uzuri ni kwamba anaonekana na kumbukumbu zake na hajapata stroke ya aina yoyote.
Nice.
Kwa Mungu ni mwema sana, namshukuru sana kwa hiyo. Kwa sababu wengi wakitoka kwenye hiyo hali wana paralyze au wanapoteza memory.
Mimi sasa hivi ukinikumbusha kitu chochote mzee nakumbuka, kwa sababu nimerudi nikiwa mpya kabisa. Lakini baadaye sasa ndio ikatokea hiyo ya kuzima hiyo. Watu walikuwa wanakuja hospitali lakini wengi siwatambui. Na wengi walikata tamaa sana kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nakwambia kutoka kilo 100 na ngapi mzee mpaka kilo 50 na ngapi sijui.
Yeah.
Yaani nilikuwa ni kama kamdudu kamelala hivi mzee. Yeah, na nilikuwa mweusi sana, nilikuwa nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na nashukuru Watanzania wote, nashukuru serikali, nashukuru kila mtu aliyeniombea kwa sababu watu wengi sana waliniombea.
Yeah.
Nashukuru sana kwa maombi yao na michango yao pia. Yeah, sasa hivi the man is back in town. Yeah, the heavyweight is back.
Na
The heavyweight MC is back.
Yeah.
Yeah.
Kwenye hizi video za mwisho wakati unazishare kwenye mitandao, kuna video moja nasikika kama sikosei ni mke wako, wakati wanakusaidia madaktari wa Muhimbili utembee, akasema yani hapo akili yake inawaza kutembea tu, hawezi kusikia. Ni kwa namna gani ulikuwa unatamani kutembea na ilikuwaje?
Unajua ukilala muda mrefu, yani ukilala muda mrefu alafu pale nilikuwa nafanyiwa mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba nitoke kwenye kitanda, na nilikuwa na hiyo imani kwamba siku moja nitatoka kwenye kitanda. Nadhani imani yangu pia imenisaidia. Kwa sababu hali niliyokuwa nayo mzee ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba pale hata ndugu zangu walikuwa wanashangilia pale kwamba na angalau naweza kusimama. Mara nyingi na pale nilikuwa nikirudi narudi kwenye wheelchair. Na nilikuwa napelekwa na wheelchair, na nilikuwa nabebwa napelekwa kwenye gari. Kwenye gari nikienda, nikifika hospitali nashushwa nawekwa kwenye wheelchair, naanza kufanyishwa mazoezi ya kusimama. Kwa hiyo ilikuwa ni hali mbaya sana kwa kweli. Na namshukuru sana mke wangu, ameonyesha kwa kweli mfano bora sana kwa wanawake. Yani kina Frida nadhani wamejifunza sana jinsi ya kuwa wavumilivu
Hello.
Kabisa.
kwenye ndoa, na ndoa ni kwamba mko kwenye dhiki na raha.
Yeah.
Yule mwanamke kwa kweli ni strong sana, kavumilia mengi sana.
Okay.
Na hata ile video nyingine niko India, niko Apollo India, wale madaktari wananisaidia. Yani pale nimeanza kutembea angalau, natembea kwa msaada wa madaktari. Pale ndo nisha recover yani pale.
I see.
Yani pale nimepanda hadi ndege, yani unajua ndege huwezi kupanda ukiwa na hali mbaya.
Yeah.
Kwa pale yani watu wanashangaa, yani kuna watu wamenipigia simu wananiambia, "Professor, ulifikia hali hii?" Naambia mbona hapo napona?
Yeah.
Yani pale tayari nishapanda hadi ndege, niko Apollo India. Na wale madaktari ni Wahindi wale mzee. Kwa hiyo ndo wananisaidia kutembea kidogo ili niweze kupata nguvu za kumove kidogo.
India hospitali ulikaa muda gani?
India nilikaa miezi miwili.
Okay.
Nilikaa miezi miwili.
Unajua kikawaida ambavyo ulivyokuwepo, mwili ulikuwepo nao, kila kitu kilikuwa sawa, alafu ukaumwa, ukakaa hospitali kwa muda mrefu ukiwa pia akili na vitu yani haupo, yani kwenye hauko present kwenye hiyo moment. Mara ya kwanza ambao unajitizama labda kwenye kioo, unajiona ambavyo sasa ni mwili mpya, umebadilika, reaction yako ilikuwaje?
Kwa kweli ilinishtua kwa sababu nilikata sana weight na nilikuwa kama sio mimi yani. Nilikuwa kama sio mimi kiasi kwamba yani nilikuwa nabebwa, na mke wangu naposema kavumilia mengi, kavumilia mengi kweli kweli.
Yeah.
Maana nilikuwa najisaidia kitandani. Navalishwa pampers mzee, inabidi kuna wakati wanibadilishe pampers.
Yeah.
Na hiyo ndo wagonjwa wengi wanavyokuwa pia. Kwa hiyo naposema kwamba tuwasaidie watu, maana yake ni kwamba watu wanapitia mazingira magumu sana.
Ya, unavalishwa pampers mzee, inabidi wakufute. Kuna wakati mzee huwezi kufanya chochote yani, kwa sababu unakuwa kwenye hali ambayo huwezi kujisaidia mwenyewe yani. Ya, kwa hiyo hata kuogesha wanakuogesha, kugeuza yani. Yani inakuwa ni kama yani sijui nisemaje yani. Ya, kwa hiyo nakumbuka mbali sana kwa kweli.
Pole.
Yeah.
Na hapo hapo kwenye hizo Frida amekuuliza ulivyojitazama kwenye kioo kwa mara ya kwanza. Tunafahamu kuna zile taarifa zilikuwa zinarudi kwamba kuhusiana na huku watu nje wanavyokuombea labda au wengine wana shauku ya kukuona na nini, ulikuwa unazipokea na ilikuwaje?
Nakumbuka Clouds waliandaa misa wakiwa na familia pia na Gifted Hearts na nani sijui waliandaa misa pale Leaders ya kuniombea. Na Tanzania walijitokeza pia, na washukuru sana. Lakini ukweli zile taarifa zilikuwa zinanipa sana moyo. Na taarifa zingine zilikuwa mbaya zinatokea na nazisikia. Wengine wanasema profesa amefariki. Ya, kwa hiyo zilikuwa zinanishtua kwa sababu na zilikuwa zinanitocha sana kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanavyoanguka kila siku, na mimi nikawa nasema labda I'm the next one. Kwa hiyo psychologically nilikuwa siko poa. Ilikuwa inaniumiza sana kisaikolojia, kwa sababu unaweza kumuona mtu yuko pembeni hamwezi kuongea kwa sababu yeye hali yake mbaya na yeye yako mbaya. Kesho unakuta yeye kaanguka, kesho kutwa kaanguka huyu huku. Inakuwa inatocha. Alafu baadaye unakuja kusikia taarifa kwamba kuna watu wamesema profesa kafariki, mara sijui rest in peace, sijui na nini na nini. Yeah.
Taarifa alikuwa anakuletea nani ambao za hayo maneno ya kwamba profesa amefariki?
Watu walikuwa wanasema, nilikuwa nawasikia na wanaongea Hospitalini hata ndugu, lakini nilikuwa nazisikia.
wa hospitalini.
Okay.
Na kwa kweli zilikuwa zinaniumiza sana. Na sitegemei tena kama watu watakuwa na roho kama hizo tena, yani za kuombea watu wafariki ili waweze kupata cha kupost. Yeah, kwa sababu Tanzania pia watu wengi wanasikilizia tu mtu afariki awe wa kwanza kuposti, apate followers, apate streams, apate nini. Ni utamaduni mbaya sana kwa Watanzania, yani hatujaumbwa hivyo. Kwa hiyo iliniumiza sana. Yeah.
Nafahamu kuna wakati unaweza kuwa unapata mateso kwenye maisha, iwe ni kwenye ugonjwa au ni kwenye vitu mbalimbali, kibinadamu ukafikia level ya kukata tamaa kabisa. Kwenye level ambayo ulikuwa umeifikia wewe, na naamini watu wengi sana wanakata tamaa, wewe ulikuwa miongoni mwao?
Hapana, mimi sikukata tamaa. Mimi nilikuwa mzee naamini kila siku, yani ndio maana hata wife anasema bana huyu jamaa hapa anatamani kutembea tu hapa. Yani nilikuwa namwambia bana mimi nitaamka tena, nitafanya kila kitu tena, yani nitarudi vizuri tu. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu kilikuwa kinaniambia haya ni mapito tu, yani utavuka salama. Na nilikuwa nakumbuka sio Kristo, nasoma sana Biblia. Nakumbuka hata Ayubu ilimpitia hii hali. Alikuja akajikuta ameoza mwili mzima. Na ndugu zake wakamkimbia, akafilisika, akafanya nini, kwa sababu maradhi haya hata mimi amesababisha nimeuza vitu vyangu vingi, watu wangu, ndugu zangu wameuza vitu vyangu kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. Na kwa sababu ni mali zangu, kwa hiyo sijutii, kwa sababu cha msingi ni uhai. Ya, kwa hiyo ni kama naanza upya, lakini namshukuru Mungu kwa uhai, kwa sababu naamini vitu vinatafutwa na vinapatikana. Kwa hiyo sikukata tamaa kabisa ya maisha. Na hata siku nimeanza kutembea, nimeanza kuamka tena, nikasema I'll be back soon.
Yeah.
Na naona njia, na naona jinsi ambavyo Watanzania wana shauku ya kuniona, Watanzania wana shauku ya kunisikia.
Watanzania wanatamani kusikia story yangu, yani jinsi gani nimepitia na vitu gani nimetokea, na Watanzania pia wana love sana na mimi. Nimegundua kwamba Watanzania wananipenda sana Yeah.
sana.
Our legend.
Wakati ndugu walipokuwa wakiuza mali zako kwa sababu ya kusaidia wewe kwenye matibabu, ulikuwa unafahamu na ulikuwa labda mnajadiliana kwamba nendeni na hiki, uzeni hiki?
Wenyewe ndo walikuwa nakaa, yani kwa sababu familia ilibidi ikae kama familia ili iweze kuangalia jinsi gani ya kunisaidia, kwa sababu kuna wakati mimi niko blackout kabisa.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine vimefanyika kwa sababu ya maamuzi ya familia, makubaliano yenyewe na mke wangu na vitu vingine kwamba bana hapa nini kimepelea hapa, inabidi tufanye hiki na hiki. Baadaye ndo serikali ikaingilia kati kwamba bana, lakini wakati huo tayari issue ishakuwa ngumu na vitu vingine vishakuwa, maana nimekaa muda mrefu hospitali.
Ni kweli.
Na pia unajua baada ya kutoka hospitali nikawa nauguziwa nyumbani. Nimetoka hospitali nikiwa kwenye wheelchair na nikawa nyumbani tena kitandani, stoki na siwezi kumove. Na pampers ziko pale pale. Ya mpaka naenda India mzee, yani ndo nimeanza kutanii. Kwa hiyo nimepelekwa kwenye ndege, nimebebwa. Naweza kupumua mwenyewe lakini nimebebwa na ambulance mpaka airport. Airport wakanibeba kwenye nani, kwenye wheelchair, nikaingizwa kwenye ndege kwenye wheelchair na vitu vingine kama hivyo, nikakalishwa kwenye kiti. Kwa mpaka nafika kule na mpaka narudi pia nimerudi tena kwenye wheelchair hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa muda mrefu sana nimekaa kwenye mazingira magumu kiasi kwamba sasa hivi hata sasa hivi naweza kutembea kidogo. Na nimeanza kufanya Ceragem jana kwa sababu ya spinal cord nani backbone hii yani unajua spinal cord ya binadamu inakuwa kama alama ya S hivi. Kwa yangu kwa sababu ya kulala muda mrefu muscles zimeshikana, kwa hiyo kama imekaa mstari mmoja umenyooka hivi.
Okay.
Badala ya kuwa S.
Yeah.
Kwa zile pingili zile zimejikuta zimenyooka hivi badala ya kwenda hivi kama nyoka. Kwa hiyo nimeanza Ceragem pale Mbezi Beach na nategemea nitakaa vizuri baada ya siku kadhaa tu, kwa sababu tangu jana nimeanza na mke wangu kufanya mazoezi na ni ghorofa ya 3 nimeweza kupanda ngazi mwenyewe mzee.
Ah.
Yeah.
Safi sana.
Nimeweza kupanda ngazi na kushuka. Na leo nimeenda tena kabla ya kuja huku. Nimeenda tena leo mpaka saa 9 nikatoka kule ndo nikarudi nyumbani kwa subiri nyie.
Okay.
Kikawaida binadamu tuna tabia zetu, tuna mazoea, tuna vitu ambavyo tumezoea kuvifanya. Ikiwemo sijui kama ni sahihi nikisema ego, lakini ile imani yetu kwamba mimi ni profesa, mimi ni fulani, ile unavyojisikia kutoka kwenye kuwa huyo hadi unaumwa, hadi unalala kitandani, unabidi ubadilishe pampers. Ilikuwa inakukaje kwenye akili?
Yaani unajua
na aibu ulikuwa unaona, ulikuwa unajisikia vibaya.
Unajua mwanzo unaona aibu kwa sababu wanaokuhudumia wengine ni manesi pia. Wanakuja wanakuogesha. Sababu Muhimbili wana utaratibu huo. Ingawa mara nyingi alikuwa ananifanyia hivyo mke wangu. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa naona aibu, yani hata umejisaidia kwenye Pampers mzee unashindwa kusema, lakini kwa sababu unaona aibu yani inavyokuwa, lakini baadaye unazoea kwa sababu inakuwa ni lifestyle tayari.
Option.
Na lazima ukubali kwamba haya mazingira yametokea na uwezi kukaa na uchafu na vitu vingine kama hivyo. Na kila siku asubuhi lazima uogeshwe na jioni. Kwa hiyo ile ego inabidi iondoke. Inabidi uwe mdogo na uwe mtiifu. Kwenye kila kitu unachoambiwa lazima useme ndio mzee.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nibadilishe lifestyle. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana, nimejifunza mengi. Lakini nimejifunza pia ndugu zangu wa kweli, nimejifunza marafiki wa kweli, nimejifunza binadamu alivyo. Na Vitu vingi sana ambavyo nimejifunza.
Pole.
Okay, hapo kwenye hiyo ya kujifunza na binadamu, kwa sababu unasema ilifika kipindi familia ikabidi ijadili iuze baadhi ya vitu ili kukusaidia. Kuna baadhi ya watu ulitegemea kuwaona ama familia iliwafuata labda kwa kuhitaji msaada na hawakuwepo ama hawakuweza kusaidia.
Familia ilijitahidi kupambana na hili jambo wenyewe, lakini walipoona limezidi kuwa gumu ikabidi watafute kina Malisa. Na kina Malisa kwa moyo wao tu, kwa sababu na mimi ni mwenzao, wakaona bwana sisi hatuna budi kumsaidia huyu jamaa. Kwa hiyo ikatokea harambee na wakawasiliana na Watanzania wote kwamba waweze kunisaidia, kwa sababu waliona gharama ni kubwa sana na si hatuwezi. Kwa sababu kuna sindano moja nilikuwa nachomwa kwa wiki milioni 5.
Do.
Yani kwa wiki milioni 5. Kwa hiyo mzee ilikuwa ni very expensive kwa kweli.
Na ilitakuwa iwe kila wiki.
Na ilibidi kila wiki niwe nachomwa hiyo sindano.
Kwa muda gani?
Sijui muda gani, lakini ni muda mrefu kidogo.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia nini?
Ni haya magonjwa yangu tu yalikuwa humu ndani ya mwili yani.
Okay.
Ya, nadhani ilikuwa ina stimulate kitu au vitu gani sijui. Lakini ni kitu ambacho ilikuwa gharama sana. Na dialysis pale, unajua Muhimbili NHIF haifanyi kazi pale. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoa hela mfukoni kwa ajili ya session, na mwanzo nilikuwa nafanya session 4, baadaye zikaja 3, baadaye zikaja 2, lakini baadaye nikawa nafanya session moja kwa wiki. Ndio hapo nikaanza kujiona kama napona hivi, creatine zikawa zinapungua, zikawa zinafika 200. Baadaye nikaongea na Dr. Mgumi. Dr. Mgumi akaniambia inabidi niwe nafanya session moja baada ya wiki 2. Huyo ni specialist wa masuala ya figo, anaitwa Dr. Mgumi. Kwa hiyo baadaye nikawa nafanya session 2, baadaye akaniambia bwana, mimi naona kama uko poa, kwa hiyo tunaweza tukaacha sasa hizi. Na kweli baada ya kuacha hiyo mzee akaniambia tu zingatia lishe. Na mimi namshukuru sana Mungu kuacha dialysis, kwa sababu dialysis kwenye ile mashine unakaa masaa 4. Damu inachakatwa, yani inatoka inaingia kwenye mashine na inachujwa sumu afu inarudishwa kwenye mwili wako. Kwa kila siku unaenda masaa 4.
Is it painful?
Hapana, kwa sababu unakuwa umetobolewa hapa, wengine wanatobolewa hapa, wengine wanatobolewa hapa, wengine kwenye paja. Yangu ilikuwa hapa shingoni. Kwa hiyo wakati wa kutoboa ndo inakuwa shida, kwa sababu inabidi wakutoboe, waweke, watafute mshipa mkubwa ule, waweke ile nani ili waweze kuwa na chomeka tu ile nani yao inaingia kwenye mashine ili kuvuta damu ya mwili yote ikachujwe kule. Kwa hiyo tatizo la dialysis ni kwamba ikienda kuchuja sumu inachuja na madini mengine pia, kama calcium inapungua, zinc inapungua, potassium inapungua, ambazo kwenye mwili wa binadamu kila madini ni muhimu kwake.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana baadaye wanakupa vidonge, wanakupa hizo sindano, wanakupa vitu vingine. Lakini kwa kweli dialysis ni muhimu kwa maisha ya watu, lakini ni kitu ambacho mimi sikiafiki sana. Sababu kwanza gharama yake ni kubwa sana, lakini pili inamsababisha mtu anadhoofika sana. Alafu tatu inakuwa ni biashara pia. Kwenye mahospitali yetu haya dialysis mzee, kwa session 300,000 mzee, alafu watu 140 kwa siku. Kwa session moja mzee, yani ni hela nyingi sana. Kwa hiyo yeah.
Kwa matamanio hayo ambayo unasema unatamani kurudi bungeni, ni moja kitu unaenda ukipigania?
Yani kiukweli kabisa mimi namuomba Mungu anisaidie foundation yangu iweze kusimama, kwa sababu na nia ya dhati kabisa. Na hii foundation nilianzisha muda mrefu, mwaka 2009.
Lakini ilikosa usimamizi na watu makini wa kuisimamia. Nilianzisha hii kwa sababu ya kugive back kwenye society. Mimi nilikuwa na spirit ya kusaidia jamii yangu kabla sijawa mbunge. Na mwaka 2009 nilikuwa tayari nishakuwa superstar, kwa hiyo nikawa nataka nirudishe kwa mashabiki wangu kwenye njia mbalimbali za kusaidia watoto yatima, watoto wengine na vitu vingine, wagonjwa hospitali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na nia hiyo tangu mwaka 2009. Lakini ndo nikaja tena kuifufua mwaka 2022, 23 baada ya kutoka hospitali, 23 baada ya kutoka hospitali. Maana hii foundation tumeizindua mwaka jana mwezi wa 12. Yeah, kwa hiyo ni miaka mingi kidogo tangu nimeanzisha.